Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na GIGYMONEY. Juma Lokole pamoja na GIGYMONEY. Juma Lokole bwana akaweza kuipata tena ile video nyingine ya GIGYMONEY ambayo inamuonesha akiwa anaendelea kujuta kwa yeye kwenda UK, lakini kiukweli hajapata ile yani alivyo expect ni tofauti na yale aliyoyakuta kule. Show mara Zari kuahirisha, hajali mashabiki zake, aliyowapeleka kule hawajali pia, yani anamjali tu Zari wenyewe, hata kama akilala chooni. GIGYMONEY anakuambia sisi, yani hata tulikuwa tukilala chooni hakuna mtu hata wa kutujali, yani kila mmoja yuko busy na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo analalamika kweli kweli. Juma Lokole hapa amekuja na kuipost hiyo video, nitakuwekea mwishoni. Na Juma Lokole tu akaja akasema Gigi bado anazidi kujuta kwenda London. Au Gigi ameenda London ya Vingunguti nini? Huyu akaja akasema welcome to London, mji mkuu wa England. Toka nje unaweza kutana na ndugu zake Prince Harry. Akaja akasema Gigi ataenda wapi sasa? Kwa G hauna marafiki. Anasema UK au ndo twende liwalo na liwe. Anasema kwamba Mungu atusimamie aisee. Kwa bahati mbaya ugaibuni hamna ile Mungu anakuona nisaidie. Kule kwamba hunijui sikujui, kila mtu ale sahani yake. Labda ukutane na Watanzania ndo mnakula bata kama kawa. Yakaja akasema yani wewe acha tu, huwa wanajifariji lakini nyumbani ni nyumbani tu. Yakaja akasema maskini GIGYMONEY ndo London hiyo. Anasema toka hata nje upate driver taxi uwe na mwanzo mzuri. Yakaja akasema mambo ya kubebobebo, kama huna hela usiende popote jamani. Mama angu alinifundisha bila hela usitoke hata klabu, lala tu. Yakaja akasema ya for sure, kweli kabisa, hata mimi na boyfriend wangu kama hatuna hela waga hatutoki. Yakaja akasema hivi Lady na ni promoter, maana yeye ndo alikuwa akiposti matangazo na madongo juu. Yakaja akasema hapo hata nje ukitoka huelewi, kila kinywaji ni $10. Hata huku Tanzania bia ni 2000. Yakaja akasema ndio ukome kushobokea huyo bibi wa Kiganda. GIGYMONEY unapenda kushobokea Granny Zari's Boss Lady. Kwamba amekataa kuenda hiyo show ndio wewe usijulikane London. Alijua hiyo party wa Tanzania watakuwa wengi, sasa wewe ndio utatrendi kumliko yeye. Anasema kwamba umekoma leo. Zari the Boss Lady alipeleka Shakibu outing London, hakwenda na mambo ya party. Yakaja akasema kumekucha na tabia ya ugenini, njaa kila muda inauma. Yakaja akasema kwamba unatumia pesa nyingi bila kupenda. Kwa sababu kwamba GIGYMONEY alivyoshusha hiyo pumzi ndefu ndo akanichekesha balaa. Yani like da pumbavu zao hawa. Yakaja akasema hakuna uvumilivu. Yakaja akasema mlijua UK ni raha eh? Hamna raha huko. Anasema taflani kwenda mbele. Njoo GIGYMONEY upate keki ya sambusa na shambusa, shoga yangu, Tanzania ni raha mno. Kwa sababu kwamba kaenda London ya Manzese, anasema Dar es Salaam maisha haya bwana. Yakaja akasema kwamba hakikisha kwamba hakikisha ulialikwa bwatani unatushilingi okay, lakini hapa alikuwa anaonyesha kwamba hakikisha ukialikwa batani unakuwa na tushilingi twako bwana. Tuangalie jamani hapo video.
Tanzania ni Tanzania tu. Ukiniangalia, if you look at me, utasema ah, she is pretty, but bitch, I'm hungry as fuck. Kani jikojole. God. Ha. Tanzania ni Tanzania tu. Ukiniangalia, if you look at me, utasema ah, she is pretty, but bitch, I'm hungry as fuck. Kani jikojole.
God. Ha. Sikiza nikwambieni. Unaweza ukasikia ile hali kwamba hey, I'm going to London jamani, bwana ningebaki zangu Tandale nikakutana na Masale nikala miguu ya kuku. But the experience here is bad. Very very bad. Unajua naamini kila mtu ana expectation yake kichwani, lakini nataka niwaambie kitu. Show imejaa watu wengi sana. Yaani wengi sana. Unajua kuna kula za kichwa, lakini kuna ile kwamba unaona mashabiki afu hujui ufanye nao nini. Watu unafika kwenye pale kwenye ukumbi, mtu anakuuliza Zari anakuja sasa hivi, unamjia ndio anakuja. Lakini sasa mengine yanihusu, lakini bwana acha tu yanihusu, mimi sijali. Pombe vipi? Ah, nimechoka. Oya sija hata nimeingia ila ndani sijui la nje. Mimi naona niko la nje tu, la ndani ningekuwa nimelala. Yaani ni ovyo vurugu mat. I swear some comments can piss someone off. I don't know why I'm reading them, but yo. London huku unaweza nikasema alotuleta huku alikuwa anamwangalia sana Zari. Sana sana, like she was too much. Lady now was too much over Zari and take care of Zari. Everything ajue Zari ndo kalala. Wengine tukapaka naweza kalala chooni baby hata yani anamwangalia sana The Boss Baby. Sasa The Boss Baby alichokifanya mnakijua. Boss Baby umefika muda wa show akamwambia wewe ngoja nikucheze wewe. Wewe si unajiona chizi? Unaona mimi ndo queen, wewe nikuonyeshe mimi Queen Elizabeth kabisa nina ukoo wa royo huku. Sijui jamani. Me, I like people say whatever they say, but I feel like she just decided to not coming there. Ameamua tu mwenyewe asije. Kwa sababu hujui mtu amejisikiaje, hujui treatment zao, hujui amekubaliana nini. But what I'm mad of, the show was calling Zari the boss lady or white party, sijui vitu gani. But she didn't come for her fans. And today I talked to her, she said she don't care about fans. So I'm like, Zari, that is wrong. Even she see this video now, that is wrong. And she said she didn't get paid. I saw the money. Nimeona wakati wanampa hela. I saw. I was there. And I feel so bad because I wish I could perform in London jamani. Nimetoka Keko Kurasini. Mtu nimekulia miguu ya